Naomba uweke hicho kitabu cha Zaburi ambayo mwalimu ameleta kwetu, Zaburi ya 50 mstari wa 23, ambao tunasimamia katika zamu ya maombi kadhaa ambayo tutakuwa nayo. Katika Zaburi ya 50 mstari wa 23, Biblia inasema, ATOAE DHABIHU ZA KUSHUKURU ndiye anayenitukuza. ATOAE DHABIHU ZA KUSHUKURU ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamuonyesha wokovu wa Mungu. Mabibi na mabwana, tumekuwa na wiki mbili za mafundisho makubwa sana juu ya uwezo wa damu ya Yesu Kristo, damu ya Pasaka, damu ya Kalvari, damu inenayo mema kinyume cha mabaya katika maisha yetu. Na tumeona Mungu akiwahudumia sana watu na kuwafungua katika vifungo mbalimbali vya maisha yao. Na asubuhi ya leo, kwa ufupi kabisa, katika Zaburi hii ya 50 mstari wa 23, ATOAE DHABIHU ZA KUSHUKURU. Nataka nikuambie, katika kila kitu kinachoonekana na kisichoonekana kilichopo juu ya uso wa nchi, vitu vyote vinaanzia rohoni. Kila kitu kinatengenezwa rohoni, alafu kinatokea mwilini. Na iwe ama unamwabudu Mungu au hata kama ungekuwa unaabudu sanamu na ibada za mashetani, lakini lazima uhakikishe kiroho chako katika nafasi ile ambayo wewe binafsi unaamini au unaabudu. Sasa sisi tunaoabudu katika madhabahu ya Mungu aliye hai, lazima mambo yetu pia tuhakikishe tunayatengeneza rohoni na yatokee mwilini. Kila kitu kinaanziaga rohoni na baadaye kinakuja mwilini. Hakuna kitu ambacho kimeanzia mwilini hata siku moja. Mbingu na nchi na vyote vijazavyo vilianzia rohoni. Kila kitu, hata mtu alianzia rohoni kwa neno. Bwana Mungu akasema, na tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, akatawale. Na kuna vitu vingi viko rohoni leo katika maisha yetu ya kawaida. Unavyo vitu vingi ambavyo umeviwaza, umevifikiri, vipo rohoni. Na ni maombi yangu, watu walio wengi wana vitu viko rohoni havitokeagi mwilini. Yaani watu wengi wana dream lakini hawana implementation ya kufikia kwenye hizo dream, wakafika kwenye destiny, wakafika kwenye hatima, wanabaki tu wana dream. Lakini nataka nikuambie kabisa, Mungu alimwambia Ibrahim neno moja. Akamwambia Ibrahim, wewe utazaa kama nyota wa angani na kama mchanga wa baharini. Ibrahimu akamwambia Mungu, nitajuaje neno hilo? Akamwambia, nitengenezee dhabihu na sadaka ya kushukuru. Ile kwamba Ibrahimu atazaa kama nyota za angani na kama mchanga wa bahari ilikuwa ni rohoni. Mungu anaona taifa rohoni, anaona wingi wa Israeli rohoni. Na ninyi mnaweza mkafikiri Waisraeli ni hao Waisraeli wanaokaa hapo Israeli, hapo jangwani, hapo East Africa, hapo mashariki ya kati au mashariki ya mbali. Nataka nikuhakikishie Israeli haiko hapo, kwa namna ambavyo nimeifahamu Israeli katika system yake duniani. The head of department zote za Marekani. Yaani Marekani usome uwe na influence. Kuna level ambayo huwezi kufikia kwenye cheo fulani, kwenye department kubwa zinazoamua mambo duniani. Huwezi kufikia hapo. Hivyo vichwa vyote vinavyoamua maamuzi makubwa ni Israeli. Sasa Mungu anamwambia Ibrahim, uzao wako utakuwa kama bahari, utakuwa kama mchanga wa bahari. Ibrahimu anajiuliza, mimi ni tasa na mke wangu Sara ni tasa, tena tasa ambaye ameshafikia ukomo. Unajua kuna tasa mwenye matumaini kama bado yupo kwenye majira yale ya kawaida ya wanawake angalau kuna tumaini anaweza akapata ujauzito.
Lakini kama na mayai yote yameisha, alafu Mungu anaona rohoni. Ndio maana nimekuambia usidharau kitu ambacho umekiona rohoni kwa namna yoyote ile. Never. Usije ukafika mahali ukadharau kitu ulichokiona rohoni. Mungu anamwambia Ibrahim, Ibrahim anamwambia Mungu, mimi ni mzee, lakini pia Sara ni mkongwe na mayai ya uzazi yameshaisha na ni tasa wa miaka 90. Mungu anamwambia, ninaona uzao kama mchanga wa bahari. Yule tasa alizaa taifa. Pigie Mungu makofi mengi, haleluya. Yule tasa ambaye mayai alikuwa yameshaisha alizaa taifa. Sasa nimekuwa Marekani mara kadhaa, lakini kipekee Washington DC, na nilipata nafasi ya kuangalia mwenendo wa Waisraeli. Yaani usije ukafikiri kwamba unapambana na Israeli aliyeko mahali fulani, huyo siye hata kidogo. Mungu amelificha hilo taifa kwa namna ya ajabu na ya pekee. Ni watu wenye akili kuliko binadamu wengine nafikiri dunia nzima. Ni watu wenye uwezo wa ajabu. Lakini walionekana ndani ya tumbo la tasa ambayo mayai ya uzazi yalikuwa yameisha. Sembuse wewe una degree na una maono, mbona una matumaini? Mbona wewe unaweza sana? Sembuse wewe ambaye tayari una nguvu kubwa ndani yako, mbona unaweza sana? Na kilichomsababisha Mungu Ibrahimu alipoona mashaka kama wewe juu ya dream, juu ya ndoto, juu ya haya ambayo Mungu anasema naye, Mungu alimwambia Ibrahimu, niandalie sadaka. Na mimi ni maombi yangu kukuhamasisha asubuhi ya leo na kukufundisha na kukukumbusha sadaka ambayo Mungu anaiweka kwenye moyo wako kwa kipindi hiki. Nataka niseme mambo mawili. Atoae dhabihu za kushukuru. Katika hiyo Zaburi ambayo tunasimama nayo leo na kesho, na kuandaa sadaka ya gharama kwenye maisha yako. Mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuhakikisha mambo ambayo Mungu amesema na wewe rohoni, jitahidi yatokee mwilini. Na mimi nataka nikuambie, ikiwa tasa mzee aliyeishiwa mayai ya kaisha ya uzazi alizaa taifa, nataka nikuambie kile ambacho Mungu amesema na wewe, hata kama unaona hauna capital ya kutimiza hiyo dream, it will happen. Itatokea. Wanaosema amina na waseme amina. Ninasimama kwenye madhabahu hii kama mchungaji na kuambia itatokea. Ni maombi yangu asubuhi ya leo ukubali kuungana na Ibrahim, uyatoe mambo yaliyoko rohoni yatokee mwilini. Na ni maombi yangu ya kichungaji kwenye madhabahu hii, yale ambayo yako rohoni ndani yako, ni maombi yangu siku moja mikono yangu ya kichungaji iyabariki akiwa mwilini. Kama ni makampuni, ni yabariki akiwa mwilini, yatokee mwilini. Sema amina. The question why nimesema leo. Nimesema leo kwa sababu hii ni wiki ya kwanza ya mwaka wa serikali. Leo ni tarehe 4 bila shaka. Mwaka wa fedha wa serikali, mwaka wa fedha wa uchumi wa serikali za East Africa umeanza tarehe 1 mwezi wa 7. Unfortunately, wana wa giza wana akili kuliko wana wa nuru. Na hilo ndio jambo la pili na la mwisho nalotaka kuzungumza leo. Wana wa giza wana akili kuliko wana wa nuru. Wana wa giza wanajuaga mzunguko wa fedha. Kuna kitu kinachoitwa kitega uchumi. Kisikia mtu anasema nimejenga nyumba yangu ya hosteli za wanafunzi kama kitega uchumi. Nimeanzisha shule kama kitega uchumi. Nina genge langu la nyanya kama kitega uchumi. Uchumi unategwa, manake unapita. Unaweza ukakupita kama haujatega. Sasa wana wa nuru, wana wa giza wana akili kuliko wana wa nuru. Wana wa giza wameshajua tarehe 1 ndio uchumi wa nchi unaanza. Mzunguko wa fedha, mambo mengi yanayohusiana na uchumi na fedha.
Mzunguko, cash flowing, mtiririko wa fedha, mwenendo wa kiuchumi unaanzaga lini? Wanaokwenda kwenye kafara walishamaliza kafara, wanatega. Ni wale majirani zako umepakana nao kwenye duka lako hapo. Utashangaa kwa nini mzunguko wa fedha wao wanauza mpaka unamaliza mzigo mara 5, wewe haujauza hata pisi moja na mmetoka wote China. Wanatengeneza mambo rohoni yatokee mwilini. Wanajuaga. Mimi nilitangaza juzi, jamani, huu ni mwaka mpya wa serikali. Wewe unaweza ukawa unashangiliaga mwisho wa mwaka ule wa dunia nzima tarehe 31 mwezi wa 12 au tarehe 30 mwezi wa 12, I don't know. Na ukaishia pale, lakini ukasahau mwaka wa fedha, wa uchumi na fedha. Na bahati nzuri sisi East Africa, nchi zote za Afrika Mashariki tunafanya hivyo kwa pamoja. Ni mambo gani ambayo umesimama nayo rohoni ili atokee mwilini? Ni kwa dhabihu ipi umesimama nayo ukimwambia Mungu, katika mzunguko wa fedha hizi za Afrika Mashariki, Mungu unipe na neema na mimi nione kitu cha kufanya na hizo shilingi zipite kwenye mikono yangu. Sasa wengine washamaliza matambiko na makafara. Wanaotegemea maibada ya kishetani wamefanya hayo, wana wa giza. Lakini wana wa Mungu wanaotazamia neema ya madhabahu, hata tarehe yenyewe hawaijui. Yaani hata siku tu yenyewe hawajui. Juzi niliposema hapa, watu wachache walinijia inbox ananiambia, mchungaji, asante kwa kutukumbusha. Wengine hata kujua hatujuagi. Unaenenda tu. Kila kitu kina msingi wake. Na acha nikuambie pia, mashirika makubwa ya fedha hata yaliyoko hapa Tanzania, yanayofanya kazi hapa Tanzania au East Africa, yaliyoko nje, ambaye ni mashirika makubwa ya Umoja wa Mataifa, pamoja na kwamba ni mashirika ya Umoja wa Mataifa, lakini yanasubiri bajeti za serikali za East Africa, kwa sababu mzunguko wa uchumi na fedha unaanziaga hapo, system zote. Na wengine mliona hata baadhi kwa muda mfupi baadhi ya mabenki ile tarehe moja kulikuwa kuna kama huduma za kibenki kwa muda fulani, kwa sababu ni wanahama kutoka mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine, ni mwaka mpya wa fedha. Na mambo haya ni mambo ya rohoni, ni mambo ya rohoni. Kwa hiyo kama wengine walishamaliza kwenye ulimwengu wa roho na wewe haukumbuki chochote wala haujaweza kusimama katika dhabihu na sadaka, ukasema Mungu, katika hili ninasimama na sadaka hii ambayo Mungu alimwambia Ibrahimu. Ibrahimu alipoona mashaka ya utasa, Mungu akamwambia Ibrahimu, niandalie sadaka.